Pesa hazikai mfukoni kwa sababu hakuna. Sasa you are happy na ile maisha unaishi. Unafurahia hiyo maisha unaishi. Unafurahia hizi vitu unaangalia zinaendelea. Hatuwezi. Ambia mwenzako hatuwezi. Sisi kama Hope and Restoration hatuwezi. Wale wengine kama wanaweza, sisi hatuwezi. Haleluya. Twende kwa hiyo ulimwengu. Yaani vitu vimefika mahali vimebadilika. Na ni nani sasa ukiwa umezaliwa katika familia maskini na remain maskini. Kusoma umesoma lakini remain hakuna. Kwa sababu huyu na huyu, huyu na huyu, huyu na huyu nini? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. We want justice. Ili sote katika justice kuna amani na kuna utulivu na kuna wema kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nani anasema tuendelee ama tuache? Tuache. Tuendelee kupiga msumari. Eh? Unajua tuko na ujumbe wetu mwingine. So mnasema tuendelee. Eh? Hii pia iko sawa. Eh? Isaiah chapter 30 verse 10. Isaiah 30 verse 10.
10.
Ambia mwenzako unatafuta haki na tunatafuta usawa. Ha?
Isaya 30:10.
Yes.
Wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Microphone imetuletea kasheshe. Hebu rudia tuone kama itakuwa vizuri.
Wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Unasikia? Ndio, that is why tumefika mahali. Juzi nilikuwa naongea na Rogers. Nikamuuliza Rogers, by the way, nataka nikuulize. Leo hii mimi Hope and Restoration inaweza kuwa kanisa ya watu milioni nzima wanakuja kanisani. Alafu sasa ni ibada yangu atifike kiwango ya kubadilika. Ninaanza kuangalia, oh, nikaona akaniambia, oh, inafikanga mahali. Sijui ilikuwa ni Rogers ama ni nani. Akasema inafikanga mahali unakuta kwamba wanakuambia sasa nenda katika mrengo hii kwa sababu ya uko na population fulani ya watu. Sasa unaanza kupewa direction. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba msihubiri katika hii, na waonaji ni wale ambao ni watu ambao walio na mtazamo, wale watu ambao Mungu alikuwa anawatumia, sio na kutazama mambo ambayo yatatokea mbele, na kuna matendo ambayo yanafanyika. Hao ndio watu waonaji, hao ndio watu wanaoitwa manabii. Wanawaambia msiobee unabii, kuhubiri yale mambo ya haki, lakini wanageuza, wanaambia hubirini katika uongo, endelea kutanganya. Lakini leo ninatangaza kwa jina la Yesu, hatutaendelea na hiyo mrengo, tutatani paa ili tuhubiri injili ya kweli. Hatutakomolewa, tutahubiri kilichoandikwa ambacho kiko katika maandiko ambayo Roho wa Mungu amekusudia, si kile mwanadamu amekuambia nende ufanye. Never. Msiseme, msitoe unabii wa haki, hubirini mambo ya uongo. Ndio that is why kila mahali unakuta uongo umejaa, kila mahali vitu vinafanyika, watu wanaona vitu wanafumbia macho. Leo ninatuma Mungu wa Israeli, huyo ni Jehova ambaye mahali popote ambapo hakuna usawa, mahali popote ambapo kuna utanganyiwa, Jehova akatipue leo, atipue leo, atipue leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji tukaweze kuhubiri injili ya haki na usawa. Haleluya. Ati leo msitoe unabii kwa sababu ya hii, kwa yale mambo yatakayotokea, lakini toeni unabii ya uongo, toeni vitu ambavyo, mwambie never, mwambie never, haitaendelea hivyo. Yaani kuna watu wanajua ya kwamba hii kitu inafaa iende hivi, lakini hawasemi ile kitu kwa the way inafanya ile. Wanaambiwa msijaribu kufanya hii, inageuzwa. Lakini kuna Jehova aliye hai, kuna Bwana wa mabwana, kuna mfalme wa wafalme ambaye anasimamia, inaitwa haki na usawa. Atasimama juu ya nchi, atanena yeye mwenyewe na atatoa kile Chochote ambacho kimependelewa ni wakati wa kurekeshwa, ni wakati wa kanisa liinuke na lisimamie haki kwa jina la Yesu. Haishi ningekuwa wewe, inaona upande huo umechangamuka, hiyo inakuwa sehemu yao, inaona sababu yao, kwa sababu Bwana anaachilia. Kuna tetemeko ambayo linatetema kwa hiyo jamii hapo mahali ambapo hakuna haki na usawa na watu wamenyamaza, Jehova anakuja kupindua. Kubelieve habari za udanganyifu, unapewa program. Mungu wetu alienda wapi? Jehova Bwana wa mabwana ako wapi? Ili so that injili ya kweli irudi katika madhabahu, injili ya kweli irudi na ipiganie watu wake. Nimekuambia kuna siku zinakuja hapo mbele na si kitambo, na ninanena haya maneno ya kinabii ambayo Mungu aniambia niko katika mlima, watu hawataenda kanisani kwa sababu ya miujiza. Wakati wa miujiza na ishara umepita, watu wataenda kanisani kwa sababu ya ukweli, uhaki na usawa, na hiyo ni sehemu yetu kwa jina la Yesu. Watu wataenda kumwambia Bwana kwa sababu wanaambia usawa, wanaambiwa haki, watu wanatetewa. E Mungu anawapigania, e Mungu anawainua. Huyo ndio watu ambao Mungu anataka watu waelekee kwao ili watu wapone kwa jina la Yesu Kristo. Miujiza zenyewe zimekuwa zapata potea, panya na ni serikali wanazocheza na maisha yetu. Proverbs 31 verse 8. Hata ungenisomea kwanza na kizungu kidogo wakati Elisa anatafuta. Tunatafuta kutaka kuangalia ni nataka tuone hii andiko linaleta usawa.
Yes.
Yeah.
Isaiah chapter number 30, verse 10.
Yeah.
They say to the seers, "See no more visions."
Uh-huh. Yeah. See no more visions. Yani wamekuwekea limit. No. Alo, mwambie mtu wanaekea watumishi wa Mungu ambao na wako na macho ya kuona, wanaambia no more vision, lakini leo tunasema there is more visions.
And to the prophets, "Give us no more visions of what is right.
And to the prophets. Unasikia? Eh?
Tell us pleasant things, prophecy illusions."
Unasikia? Toa unabii wa vitu ambavyo ni haviko, vitu vya uongo, vitu vya udanganyifu. Mwambie my friend never. Mwambie hatutaendelea kwa jina la Yesu. Ni time imefika. Mzee Spencer utoke Vikwatani ukuje nikudanganya hapa. Utoke huko kote unakuja. And that is why watu wamekaa, unafikiria unamwabudu Mungu, kumbe mnaabudu mapepo. Mnaunganika pamoja na madhabahu iliyojaa na nguvu za giza. Mnaunganika na madhabahu iliyojaa na usharati. Unaunganika na madhabahu iliyojaa ulevi. Unaunganika na madhabahu iliyojaa uzinzi. Unafikiria mnaita Mungu, ndio that is why kila siku mnapoteza, mnapoteza, mnapoteza. Hakuna amani, hakuna usawa. Leo tumekataa, na kila mahali ambapo hakuna usawa, radi ya Jehova izunguke mahali pale na ipasue miamba na milima zote kwa jina la Yesu. Proverbs 31 verse 8.
Biblia inasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu,
Yeah. Fungua kinywa chake kwa ajili yake yeye aliye bubu,
uwatetee watu wote walioachwa peke yao.
uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unapewa leadership chochote, wewe ni kiongozi, hukuenda mahali pale kwa sababu ya kunyanyasa watu. Wewe ni mchungaji, wewe ni nani? Ulipewa kwa sababu ya kutetea yule mtu ambaye hana uwezo wa kuongea, mtu ambaye hana uwezo wa kunena. Wewe ni kazi yake ya kufungua kinywa na kumtendea haki, kwa sababu wewe uko mahali pale unasimamia kitu inaitwa justice kwa yule ambaye ako mnyonge. Kuna watu ambao hawezi kujisemea, kuna watu hawezi kunena. Wewe ndio kinywa chao ili ukaweze kunenea watu, ili ukaweze kuwapigania. No more crying, no more, kwa jina la Yesu. Verse 9.
Fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki,
Fungua kinywa chako hukumu kwa haki,
uwapatie.
Maskini na wahitaji haki yao.
Wapatie maskini na wahitaji haki yao.
Wimbo kwa mke mwema.
Ndipo
Wimbo kwa mke mwema.
Hiyo ndio wimbo ya mtu mwema. Hiyo ndio wimbo. Anytime unaposikia mke mwema, ni madhabahu mema, ni kanisa njema. Wakati mara mingi watu wengi wanachukulia mwanamke ni huduma iliyo njema, so that nikaimba wimbo mpya, nataka tutafute in English.
Proverbs chapter number 31, verse number 8. Speak up for those who cannot speak for themselves.
Unasikia? Unaongea kwa wale watu ambao hawezi kujisemea.
For the rights of all who are destitute. Speak, Jesus. Speak up and judge fairly.
Unasikia? Judge fairly. Hallelujah.
Defend the rights of the poor and needy.
Unasikia? Defend the right and poor. Hallelujah. Wale watu ambao wako poor na wale watu wako na hitaji. Hebu si pia nisomee yako.
Speak up for people. Speak up for people who cannot speak for themselves.
Unasikia? Eh?
Protect the rights of who are helpless.
Protect. Haleluya. Hiyo ndio neno nilikuwa natafuta. Lazima kuwe na mtu ambaye kazi yako anytime, wakati mimi nilichaguliwa na Mungu nikapewa kipaza sauti, kazi yangu ni kuprotect wale watu ambao hawana usemi, hawawezi kujisemea. Kuna mahali hawawezi fika, kuna mahali wakinyanyaswa, lazima nisimame kama mtumishi wa Mungu nikaende juu zaidi, ili sasa nikaweze kukomboa hii familia ambao wamenyanyaswa, ambao wameibiwa, ambao wame